Health Committee ya Assembly ya Kakamega iende ifanye uchunguzi hapo kwa hospitali kuhusu facilities hizo na vile wanapatiana matibabu pale, standards, alafu ilete report, then executive tuta implement. Then ya la pili tulisema wizi wa madawa, wale wezi wa madawa tutaripoti officially kwa DCI wafanye uchunguzi na mwenye atapatikana apelekwe kotini, maneno ya wizi wa madawa.
We are having something called mtaani agents. Kwa nini wagonjwa wakikuja hospitali wasilipe pesa directly kwa bank? Why must they go through this broker, mtu ambaye anaitwa mtaani agents? And kwa hiyo mtaani agents ndio watu wako hapo macartel wa ajabu. They are even recycling the receipts at the hospital. Unaenda kwa hospitali, watu wako huko wanakuja na bags, wanachukua hizo receipts, wanaweka ndani, wanaenda ku recycle. Kesho asubuhi unakuja, you are issued with the same receipt, huyu mtu anapatiwa pesa, yeye anaenda nyumbani. Iko watu huko, some of them, they are even doing reversals to get the money from mtaani agent and go with it at home. We are sad, and as MCAs, especially me who is on the health committee, we must take that matter at large. Madawa haiwezi kuwa inaingia kwa hospitali jioni na kesho asubuhi inatolewa, alafu wewe ukileta alarm unatishwa tishwa. We must clear our hospital. Health is very vital to wananchi wa Kakamega.